A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu na wafuatiliaji wa darasa zetu hizi za Qur'an kwa njia ya Braille, somo lililokwisha pita lilikuwa linaelezea kuhusu haraka ambayo ni fataha. Nikajaribu kueleza kwa ufupi, lakini pia leo nimeonelea kuendelea kulifafanua ili kuweza kuwafahamisha kwa wale watakaotufuatilia na kuifahamu vizuri haraka hii ya fatha kwa njia ya Braille, ili kuondoa katika hali ya sutafahu, katika hali ya kutofahamu au katika kujichanganya katika maandishi katika kuiandika kwake, kwa sababu katika njia ya Braille ni tofauti na njia ya watu wanaoona. Njia wasioona ni tofauti na njia ya watu wanaoona. Kama nilivyokwisha kuelezea, fatha kwa mfumo wa Braille ni dot 2, ni dot 2 ambayo ni dot mbili, ambao kwa contraction tunasema ni EA, ni EA. Hii uandishi wake au namna inavyoandikwa katika herufi lazima uzingatie mambo yafuatayo. Endapo utakosea, basi utakuwa umeondoka katika njia ambayo itakuletea maana. Mfano, unapoandika alif fatha unaandika dot 1, ambayo hii dot 1 inawakilisha alif. Lakini ukishaandika alif, tafadhali usije ukaweka ukaacha nafasi, kwa sababu kama mnavyofahamu mfumo wetu wa Braille, mara nyingi tunapoandika sentensi au neno, mara nyingi huwa tunapenda kuacha Braille. Ndiyo katika mafunzo ambayo tunafundishwa na walimu wetu wa uandishi wa Braille. Lakini katika hapa, katika haraka, tafadhali usije ukaacha nafasi. Kama umeandika alif fathaa, ili isomeke alif fathaa, baada ya kuandika alif, basi unaandika na dot 2 katika mstari unaofuata bila kuacha nafasi. Yaani unaandika alif bila kuacha nafasi, unaandika dot 2 ili kuleta maana alif fathaa. Kwa sababu ukiandika alif afikisha ukaacha nafasi, ukaja ukaandika dot 2, hata wewe mwenyewe binafsi itakuchanganya, au kimpa yoyote aweze kusoma pia itamchanganya. Na katika uandishi wa Braille kwa njia ya Kiarabu au Qur'an, huwa hatuandishi katika mfumo huu. Huu ni mfumo wa makosa. Na hivyo hivyo katika herufi zote, ba fatha ba, ta fatha ta, tha fatha tha, jim fatha ja, ha fatha kha, mpaka mwisho wa herufi. Ndiyo hivyo hivyo tunavyoandika, na kama nilivyoelezea, bila kuacha nafasi ni kufuatanisha baada ya harufu ifuate haraka, haraka ifuatie baada ya herufi bila ya kuachanishwa. Leo ningependa pia kuwapa mifano kidogo ya fatha na namna uandishi wa sentensi kwa kutumia fatha. Mfano wa kwanza, nimependa kutumia neno hili la faala. Faala ni fa fatha fa, ain fatha a, lam fatha la. Vipi utaliandika neno hili? Kama mnavyofahamu, faala ni fa ain lam. Uandishi wake ni baada ya kuandika fa ambayo nimeikwisha ielezea, fa ni dot 1 2 4 ambayo kwa Kiingereza ni F F. Sasa baada ya kuandika fa huachi nafasi, unafuatanisha na fatha, inakuwa ni fa fa. Kisha hapo hapo huachi nafasi tena, unaandika ain ain, kisha uachi nafasi, unaandika dot 2 ambayo ni fatha, inakuwa faa faa. Kisha unamalizia na lam ambayo ni dot 1 2 3, kisha unaweka na fatha bila kuachia nafasi yoyote.
Bila, narudia tena, bila ya kuachanisha nafasi yoyote. Tafadhali naomba zingatia hili, usiachanishe nafasi, kwa sababu utakapoachanisha nafasi utakuwa umevuruga maana na katika uandishi utakuwa umefanya makosa makubwa sana. Kwa hiyo kama nilivyosema, faala, unaandika fa kisha unaweka fatha, unaandika ain ambayo ni dot 1 2 3 5 6, kisha unaweka fatha ambayo ni dot 2 na kisha lam kisha fatha, neno linakuwa faala. Na hivyo hivyo kuna dharaba ambayo ni dhad, ra na ba. Dhad, baada ya kuandika dhad ambayo ni dot 2 1 2 4 6, kisha unakuja unaweka dot 2 inakuwa ni dhad fatha ambayo ni dha, kisha unaandika ra, ra ni dot 1 2 3 5 and dot 2 ambayo ni fatha, bila kuachilisha nafasi inakuwa ni ra ra, kisha unaandika na ba ambayo ni dot 1 2 na unamalizia na fatha ambayo ni dot 2, kisha inakuwa inasomeka dharaba dharaba. Mpenzi mtazamaji, tafadhali zingatia masharti haya, usije ukaachanisha nafasi, na hii itakuwezesha wewe pia katika kuandika sentensi yoyote. Kuna maneno mbalimbali ya Kiarabu ambayo yanatumia fatha. Nimetumia mifano hii miwili, faala na dharaba, lakini unaweza ukatumia fataha, nasara, nasaha, salama, akala na mengineyo mengi insha Allah, ambapo mtaweza jitahidini katika kutunga sentensi ili kuwezesha katika kusoma na kuandika, na vile vile jitahidini pia katika kuandika, manake kama nilivyokwisha elezea namna hizi herufi za Kiarabu na za Kiingereza namna zinavyokuwa. Insha Allah, kwa haya machache naomba niishie hapa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.